Mark my word. I have it right here. And I'm saying, come, baby, come.
Ni matamshi ambayo kwa muda yamekuwa yakiibua hisia kali hasa kutoka kwa wafuasi sugu wa Waziri Mkuu Raila Odinga kutokana na madai yanayodaiwa kumshusha hadhi yake kama ilivyonakiliwa katika kitabu cha aliyekuwa msaidizi wake aliyetimuliwa Miguna Miguna kwenye kitabu chake Peeling Back the Mask. Baadhi wamekuwa wakimtaka waziri mkuu kujibu madai hayo au hata kumchukulia hatua za kisheria Miguna Miguna, kwani kwao Miguna amelilia wembe na hana budi kupewa panga.
If you fire at me, I will fire back. I want them to go to court tomorrow so that I can deal with them once and for all.
Lakini kinyume na matarajio hayo, Waziri Mkuu Raila Odinga kupitia wakili wake Paul Mwangi alisema kuwa hatamchukulia Miguna Miguna hatua za kisheria kutokana na madai aliyochapisha katika kitabu chake ikiwemo ya ufisadi na yale ya kuhusika na ghasia za baada ya uchaguzi mkuu uliopita. Nikinukuu arifa hiyo, waziri mkuu amedokeza kuwa Miguna ana haki ya kikatiba kama Mkenya mwingine kutoa arifa zozote zile alizonazo kumhusu, kwani ana uhuru huo kwa mujibu wa katiba. Mwisho wa nukuu. Bila shaka hatua ya waziri mkuu inatarajiwa kuzua mjadala kutokana na baadhi ambao wamekuwa wakisubiri kwa hamu kujua msimamo wake kuhusu madai ambayo yamechapishwa dhidi yake na Miguna Miguna ambaye kwa muda mrefu alikuwa mwandani wake. Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo.